Je, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka wa kutoa ruzuku katika matumizi ya mitungi ya gesi ili wananchi wengi watumie gesi na waachane na masuala ya kutumia mkaa na kuni ili kulinda mazingira kama ambavyo serikali inahamasisha?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunatekeleza mkakati mahususi wa taifa juu ya nishati safi ya kupikia ambao tumeanza mwaka huu 2024 hadi 2034. Moja ya eneo lililopo ndani ya mkakati huu ni kuona jinsi gani serikali itaweza kushusha bei, na unapoongelea kushusha bei ni pamoja na utoaji wa ruzuku ili bei iweze kushuka na Watanzania wengi waweze kufikia kwenye matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia.
Mheshimiwa Shali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri na pia natoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kuwa kampuni ya Oryx Tanzania Limited imejitahidi sana sana kutoa mafunzo kwa wabunge huku ndani na pia kwa wananchi katika levo ya wilaya hadi kata. Je, serikali iko tayari sasa kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba mafunzo yale hayasauliki, na hivyo basi wewe uzungumze tena na Oryx tuweze kurudi hasa wabunge wakiwemo wabunge wa viti maalum kupata mitungi mingine na kwenda kusambaza?
Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shally Raymond kama ifuatavyo. Nashukuru kwa ombi hili, maana ni ombi ameliweka ili tuweze kuongea na ndugu zetu wa Oryx pamoja na makampuni mengine ili yaweze kuendelea kutoa mitungi hii ya gesi ili tuweze kufikia. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, tunashughulika na jambo moja linaloitwa biashara ya kaboni na majiko haya ambayo yamekuwa yakigawiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaangalia uwezekano wa jinsi gani wananchi hawa wanaopata majiko haya wanaingizwa katika mfumo mzima wa biashara ya kaboni ili wawe na uwezo sasa wa kuwa na matumizi endelevu ya majiko haya, kwa sababu matumizi ya majiko haya yanaenda kupunguza ile gesi joto inayozalishwa kwa kutumia nishati isiyo safi na salama ya kupikia. Kwa hiyo tunahitimisha jambo hili kuongea na makampuni haya na tutarejea kwa waheshimiwa wabunge hasa wa viti maalumu, hata sisi wa majimbo pia tunastahili, ili tuweze kufika kule kwa wananchi wetu na tusambaze elimu hii. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchampion shughuli hii ya nishati safi, lakini kuhakikisha kutoa majiko ya gesi bure kwa Watanzania wote. Mama Samia apewe maua yake. Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe anauliza, je, lini ahadi ya ujenzi wa